Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakianza harakati zao za kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho kwa ajili ya msimu ujao wa 2021, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaelekea vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya Klabu Bingwa Afrika ambako kwa kiasi kikubwa wanashiriki mara baada ya kuweza kutoa ubingwa hapa nyumbani Tanzania kupitia VPL. Moja kati ya timu ambazo pia zimefanya vizuri kwa msimu huu ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba ilihitaji marekebisho katika maeneo tofauti tofauti, tayari wameanza marekebisho hayo ikiwa ni mara baada ya kutamatika kwa ligi kuu ambayo ilimalizika Jumapili iliyopita katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanakipiga dhidi yao na Polisi Tanzania, na sasa hivi wako Sumbawanga kucheza fainali dhidi yao na Namungo, fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Na wakati hayo yakiendelea, ni tayari kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa Tanzania imeshamalizana na beki wa Lipuli David Kameta, ambaye kwa kiasi kikubwa anakuja kuwa msaada mkubwa na kuja kumsaidia Shomari Kapombe katika beki ama mbavu ya kulia, beki nambari 2. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa ni kiongozi, lakini pia amekuwa akipata nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza cha upande wa Lipuli kutoka pale Iringa. Taarifa kutoka Simba zinaeleza kwamba beki huyo ameingia kandarasi ya miaka miwili ndani ya Simba kwa ajili ya kutia nguvu kwenye safu ya ulinzi ya timu hiyo, ikiwa ni moja ya wachezaji wazawa hapa Tanzania ambaye kwa kiasi kikubwa Duchu ndilo jina lake maarufu, anaitwa David Kameta Duchu, ameingia kandarasi ya miaka miwili kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kuwa mbadala wa Shomari Kapombe pale ambako Shomari atakuwa akikosekana ama kuweza kusaidizana kwenye majukumu tofauti tofauti. Lakini pia David Kameta kutoka Lipuli Iringa, Simba imedhamiria pia kufika mbali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na anasema wanasajili wachezaji kutoka popote. Hili ni moja kati ya vitu ambavyo sasa vimeanza kutimia na hata timu zilizoshuka daraja pia watahakikisha wanaweza kufanya hivyo. Lipuli ni moja kati ya timu ambazo kwa kiasi kikubwa zimefanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, licha ya changamoto kadhaa ambayo Lipuli ameweza kuipitia, lakini wameweza kumsajili mchezaji huyu ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi bora zaidi. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wametangaza rasmi kwamba tayari wameweza kumalizana na mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale Coastal Union. Hii ni rasmi sasa kwamba Young Africans na Coastal Union zimefikia makubaliano ya uhamisho wa beki Bakari Nondo Mwamnyeto, na sasa ni rasmi kwamba Mwamnyeto atasaini mkataba wa kuitumikia Young Africans kwa miaka miwili kuanzia msimu ujao 2021. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo niliona ni vyema ukaipokea kuipata popote pale ambako upo. Lakini klabu ya Young Africans pia imeanza mchakato wa kumsajili kiungo fundi wa mpira wa kutokea Azam Football Club Salum Abubakar Sure Boy, ambaye inaelezwa kuwa Young Africans imezungumza na Sure Boy anunue mkataba wake kwa wa mwaka mmoja uliosalia Chamazi ili aweze pia kujiunga na miamba hiyo ya soka nchini. Huenda Azam ikamruhusu Sure Boy kuondoka mara baada ya kumsaini Awesu Awesu ambaye anatajwa kuwa mbadala wa muda mrefu wa kiungo huyo aliyedumu Chamazi kwa miaka takriban 13 kama kumbukumbu zangu zitanituma vizuri kwenye hilo, na ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye uwezekano mkubwa wa kujiunga na klabu hiyo tangu muda mrefu. Lakini klabu ya Simba pia iko mbioni kumsajili mshambuliaji wa klabu ya KMC Charles Ilanfya, miongoni mwa wachezaji ambaye pia kwa kiasi kikubwa ameingia kwenye rada za usajili, naye pia amekuwa kwenye moja ya mazungumzo makubwa yanayoendelea kwa hivi sasa. Lakini pia kwenye picha kuna mmoja kati ya wachezaji pia ambaye ameonekana akiwa ameshikilia mkataba wa klabu ya Young Africans, anaitwa Ramadhani Chalamanda, ni goalkeeper wa klabu ya Kagera Sugar ambaye ametua rasmi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo rasmi sasa nimekutangazia na kukuletea moja kwa moja kuhusiana na hilo ambalo zimeweza kuchukua nafasi. Lakini taarifa kubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni beki wa kulia wa klabu ya Lipuli FC David Kameta Duchu amemwaga wino katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na picha ambaye inaonekana ni msimamizi wake ambaye ndiye ambaye anamsimamia, na kwa kiasi kikubwa tayari kandarasi hiyo itamfanya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu miwili ama kwa miaka miwili, na ndo tayari nimeona ni taarifa ya kuweza kuletea rasmi kupitia hapa Dream Online TV. Una maoni gani kwenye hili? Ni mchezaji ambaye anatokea hapa nyumbani Tanzania, ni mchezaji mzawa, anakipiga katika klabu ya Lipuli. Kwa kiasi kikubwa alikuwa kwenye kikosi cha Lipuli cha kwanza kwa mara nyingi zaidi. Kocha alikuwa akimtumia mara zote, ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwenye mchezo ambao alicheza dhidi ya Young Africans alifanikiwa kumdhibiti sana Bernard Morrison, na ndo baadhi ya watu pia walikuwa wakimuita kiboko ya Bernard Morrison, na hivyo pia amefanikiwa tayari, na ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Mchezaji gani mwingine unatamani kuona na sainiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Upande wa Young Africans umesikia kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo tayari Simba wamemkosa na amedondoka wino ama saini ya miaka 2 katika klabu ya Young Africans. Taarifa nyingine mbalimbali ambazo za usajili, nani kaenda wapi, nani katua wapi, zote nitakujuza kupitia hapa moja kwa moja hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo utashare vingi. Unaweza pia ukaacha maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika.